Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya kwanza msimu wa pili simulizi yetu tamu iitwayo Dar to New Delhi, penzi lililovuka tabaka. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 10 msimu wa kwanza ni pale ambapo Bipasha alikuwa amemfuata Bibi Chandra kwenda kumuonya juu ya ndoa ya Priyanka na Imran. Alimwambia kwamba tafadhali mama, ailisha kabisa uchumba wa yule kijana Imran na Priya mjukuu wako. Wewe pekee ndiye ambaye utakaweza kunisikiliza peke yako. Hakuna mwingine ambaye ataweza kunisikiliza maneno yangu. Ila tafadhali sana usimwambie yote yule kwa sasa. Hata mimi siwezi kusikiliza kabisa maneno yako Bipasha kipuuzi. Lakini mama nisikilize kwanza, nina maana yangu kusema kitu kama hiki kwa sababu yule kijana ni... Nyamaza. Unataka kuiondoa furaha ya Priya mjukuu wangu kama mama yako alivyokuwa ameondoa furaha ya familia yangu kwa kuingilia ndoa yangu akawa mke mdogo wa marehemu mume wangu. Una roho gani chafu Bipasha? Na bado unaniita mama? Mama, mama. Hebu jaribu kuwa na huruma basi kwa kaka yako Barwarwa. Amekubali kuishi na wewe kama mdogo wake kwa baba mmoja na mama mmoja, na wakati wewe ni wa mama mwingine. Bado unataka kuanza kumharibia na familia yake tu kwa habari hizo za ajabu ajabu. Bi Chandra aliongea kwa ukali kweli kweli. Tafadhali mama, unavyofikiria sivyo ilivyo. Hata mama yangu pia kwenye familia yako hakuingia kwa kupenda, ni mapenzi tu ya marehemu baba, ni huruma na msaada wake ndio ambao alipelekea mpaka marehemu mama awe mke mdogo kwa mumeo. Huna sababu ya kuweza kunihukumu na kunishutumu mimi. Sio kosa langu, sina hatia katika hilo. Ninachojaribu kusema hapa ni kwa ajili tu ya Priya. Ni kama binti yangu, ni binti wa kaka yangu. Yule kijana ninamjua mimi ni muhuni, sio muuaji na ishia hapo hapo. Huna unachokijua kuhusu maisha ya watu Bipasha. Bibi alimkatisha sentensi yake asiendelee kuzungumza, na wakati huo huo mdogo wa Bi Akashka, yani mamdogo wa msichana Priyanka aitwaye Mona, alikuwa amejibanza kwenye kona akiwa anasikiliza maongezi hayo. Oh, kumbe Bipasha ana lengo baya kuhusiana na harusi ya Priya na Imran, ili sifungwe. Lazima ili nimfikishie dada Akashka. Atajua hajui. Aliongea mwenyewe huku akiwa anatikisa kichwa chake kwa msisitizo kama ilivyo kawaida ya Wahindi. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, tuende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya kwanza kabisa ya msimu wa pili ambao ndo msimu wa mwisho wa hii simulizi tamu Dar to New Delhi. Tujue nini kiliendelea. Mtunzi ni Elia Gweji, director ninayekusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix hapo, na kuna pata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tuende pamoja kujua nini kilijili katika simulizi tamu kweli kweli Dar to New Delhi. Bi Akashka mwenyewe alikuwa yuko chumbani kwake muda huu akiwa anapanga panga vizuri nguo zake. Dada, aligongewa mlango na mdogo wake Mona. Ingia Mona, alimjibu, akaingia taratibu kwa anaosha pumzi kwanza kabla ya kuzungumza chochote kile. Kuna nini Mona? Mbona unaonekanika ni mwenye wasiwasi mwingi usoni? Sijaamini nilichokuwa nimekisikia dadangu kipenzi. Sijakiamini kabisa. Kipi hicho? Yaani tunaishi na shetani kabisa kwa karibu yetu kabisa humu ndani. Mona, unanitisha sasa. Shetani katokea wapi? Bi Akashka aliacha kupanga nguo zake. Si huyu Bipasha? Nilijua tu. Kafanyaje safari? Anamshawishi mama mkwe wako, bibi yake na Priyanka, asikubali ndoa ya mjukuu wake na yule kijana Imran. Unasemaje Mona? Sijawahi kuona kituko kama hiki cha shangazi kujaribu kuzuia ndoa ya bintiye. Haya ni mambo ya ajabu sana ambayo naona kwenye hii nyumba tu yani. Nilijua tu yule mwanamke hawezi kabisa kuacha uchawi wake hata siku moja. Priyanka hajawahi kunielewa kwa nini sina amani na huyo shangazi yake, na kipindi chote amekuwa akijaribu kuweza kumtetea kana kwamba ni mtu mnyonge humu ndani, na kumbe ni nyoka mkubwa mwenye miguu miwili na mikono miwili. Kama ameanza kuigusa ndoa ya binti yangu, basi safari nitamuonyesha sura yangu kamili mimi ni nani. Aliongea akiwa anataka kuondoka. Mdogo wake kamzuia mbele. Eh dada, wapi tena, mbona haraka sana hivyo jamani? Nenda lakini usinitaje. Unamuogopa? Amna, sitaki kabisa nijulikane tu, maana mimi ni papalazi wa kimya kimya. Sitakutaja. Bi Akashka alimwambia mdogo wake na kutoka chumbani taratibu. Kifuatacho sasa ni kuweza kushuhudia mtu akichanwa chanwa hapa. Mamdogo Mona alitabasamu na kusogelea kioo cha meza ya urembo na dressing table cha dada yake ili ajitazame vizuri. Wakati Bipasha alikuwa jikoni akiwa anatengeneza chai huku akiimba wimbo wa Kihindi aliokuwa anaupenda kwenye filamu maarufu itwayo Kal Ho Naa Ho, na jina la wimbo huo ni hilo hilo. Akasikia mtu akiguna nyuma yake, aligeuka na kutazama, alikutana na wifi yake. Akashka akiwa amesimama alimtizama huku akiwa amejishika kiuno. Oh wifi, karibu, natengeneza chai hapa. Asante sana Bipasha, kuna jambo tu ambalo nimeleta hapa, nataka kujua. Jambo gani wifi? Umezungumza nini na Bi Chandra? Nani mimi? Ndio wewe, kwani naongea na nani hapa? Abe wifi, nakusikiliza.
Niambie una nia gani na ndoa ya binti yangu Priya? Kwa nini wifi unaniuliza swali kama hilo? Ni kwa sababu ya chuki na wivu wako dhidi ya familia yangu na furaha ya binti yangu Priya. Wifi, koma, wifi, wifi, wifi. Unafiki tu uliokuja hapa. Shangazi gani wewe ambaye usiyemtakia mema binti yako, ambaye unapenda ndoa yake isifungwe? Unamtakia mabaya binti wa kaka yako na huku upande mwingine ukiwa unamchekea tu na kujifanya kwamba unampenda, kumbe mwongo na mnafiki mkubwa tena wa kupuuza kabisa. Lakini wifi, sina maana hiyo. Nilichokisema ni kwamba nina wasiwasi na yule kijana kwamba ni unamtaka mume mtarajiwa mpo wako, si ndio? Funguka, sema ukweli, unataka kuolewa wewe badala yake. Sema tu kama umeshampenda au sio. Hamna, sina maana hiyo wifi. Ni koma, shetani mkubwa wewe. Nani wifi yako? Dhahiri lazima nimfikishie kakako, lazima. Biakashka alitamka kwa msisitizo huku akiwa amemkazia macho Bipasha ambaye alibaki kimya akiwa anashindwa hata kuendelea kuzungumza kutokana na ukali wa mwanamke huyo, mke wa kaka yake. Mzee Barwarwa ambaye baada ya kuzungumza hayo aliondoka kwa hasira sana akiwa amemwacha peke yake jikoni. Bipasha alikuwa ameanza kutiririkwa na machozi machoni mpaka mashavuni huku akiwa anajifutafuta. Mnafiki wewe, kazi kujilizaliza tu, uongo mtupu hapa. Mama mdogo Mona naye pia alikuwa amesonya akiwa amesimama kwenye mlango wa jikoni baada ya dada yake kuondoka. Naye akawa ameondoka akiwa anamwacha Bipasha peke yake akiwa amesimama jikoni. Alikuwa analia na kujifuta machozi usoni. Hakuishia hapo. Akatoka mbio mbio na kukimbilia chumbani kwake. Akajifungia mlango wa ndani na kuendelea kulia. Upande mwingine kijana Rejuni bado alikuwa ameshika shavu akiwa haamini kabisa kofi zito la Nita likawa limetua usoni kwake. Kofi ambalo hakulitegemea kabisa likiwa ni kisasi cha ngumi yake aliyokuwa ametwangwa na kijana Steven, mfanyakazi wa msichana huyo wa Kihindi, mpenzi wake wa zamani. Nita, unanipiga? Imebidi nikupige kwa sababu ulikuwa unataka iwe hivyo. Unasubutuje kumpiga kaka wa watu bila hata kosa lolote lile? Au kwa sababu hupendi kujitetea? Oh, kumbe unampenda huyu jamaa, si ndio? Na ndio maana hutaki kabisa kurudiana na mimi. Kisa huyu. Sawa, sidhani kabisa kama nitaweza kufuatilia tena. Anakupa nini huyu Nita? Niambie, ana nini cha ziada ambacho mimi sina? Alimuuliza huku akiwa na tabasamu, lakini tabasamu lake lilikuwa limechanganyika na hasira ndani yake. Arjun, tafadhali ondoka na usirudi tena hapa ofisini kwangu. Narudia tena, usirudi tena humu ndani, sitaki kukuona tena. Alimnyoshea mkono akiwa anamuonyesha mlango wa kutokea. Arjuni alijifuta mdomo wake akitabasamu na kutoka haraka sana kwa hasira akaubamiza mlango. Nitarudi Nita, nitarudi. Siwezi kabisa kukuruhusu uwe na huyo mpuuzi. Arjuni aliapa kwa hasira huku akiufunga mlango wa gari lake na kuondoka kwa kasi kama kichaa. Alimanusura gonge mti. Nita alimsogelea Steven karibu na kumshika begani. Upo sawa Steve? Ya, nipo sawa. Pole kwa yote. Nisamee mimi. Usijali Nita. Hii inaonyesha ni jinsi gani Arjuni anavyokupenda sana. Unataka kunikera sasa kuanza kumzungumzia Arjuni hapa, si ndio? Asamani Nita. Steven alijibu huku msichana huyo akiwa anatoa kitambaa chake na kuanza kumfutafuta damu kidogo iliyokuwa imemtoka baada ya kuchanwa mdomoni kutokana na ngumi iliyokuwa imepigwa na mwanaume huyo. Tayari kijana Khan na msichana Sapna upande mwingine msaidizi wake walikuwa hapo kwenye gari wawili tu wakiwa wako mtaani. Kazi ikiwa ni moja ya kumfuatilia ndugu yake Imrani ili aonane naye uso kwa uso na kuzungumza naye. Akifuata ushauri wa Sapna ambaye alikuwa amemtaka asifanye chochote kile kibaya pindi atakapokuwa amemuona. Ukimya ulitawala ndani ya gari, hakuna ambaye alikuwa anazungumza kati yao. Kani akiwa busy kwenye usukani na Sapna alikuwa anamtazama mwanaume huyo kwa kuibiaibia. Ni pazuri, akaweka za jiji hili bwana, zinataka zifanane na za New Delhi ila tu maendeleo tumewacha mbali sana. Sapna ilibidi aanzishe maongezi baada ya kuona ukimya ulikuwa umetawala sana. Wewe unafananisha na New Delhi, mimi napaona kama Mumbai hivi. Ni kweli na Kani yule sio Imrani? Sapna alimuuliza baada ya kumuona mwanaume wa Kihindi kwenye gari ambalo lilikuwa limesimama pembeni wakiwa hapo kwenye foleni iliyokuwa ikisubiri kuruhusiwa na mataa barabarani. Kani aligeuka na kumtizama kwa umakini mtu huyo aliyekuwa ameonyeshwa. Ni yeye, alijibu. Na wakati huo Imran akiwa yuko ndani ya gari lake aligeuka pembeni na kuonana uso kwa uso na ndugu yake Khan akiwa na mwanamke ndani ya gari. Taa ya kijani ikawa imewaka kuruhusu magari kuanza kutembea. Imran alichomoa gari kwa kasi na kuanza kumkimbia ndugu yake huyo ambaye hakulaza damu. Alichomoa gari kwa mwendo mkali sana akianza kumkimbiza nyuma. Mambo yakawa mazito barabarani. Leo sikuachi Imrani, ni mimi na wewe, Kani aliapa huku akiwa Anazungusha usukani kwa kasi akiwa anakimbiza gari kubwa la kifahari alilokuwa anaendesha Imran, huku wao wakiwa hapo kwenye gari dogo waliokuwa wamekodi kwa ajili ya matembezi kipindi chote watakachokuwa hapa mjini. Kwa makini Khan, Sapna alimtahadharisha. Khan akakanyaga mafuta, na wakati huo tayari Imran alikuwa ameshagundua kwamba alikuwa anafuatwa nyuma, na akaongeza mwendo wa gari lake kubwa na la mamilioni ya pesa alikuwa amenunua hapa nchini. Khan, sidhani kama utanipata na hicho kigari chenu hicho. Hamwezi kabisa kushindana na chuma hiki, aliongea mwenyewe akiwa anakanyaga mafuta zaidi. Magari mengine barabarani yalikuwa yamekaa pembeni kujaribu kujitenga dhidi ya gari hilo kubwa ambalo lilikuwa linakimbia kwa mwendo usio kwa kawaida. Lakini kila alipokuwa anatazama nyuma kupitia kioo kidogo cha pembeni, alikuwa anaona gari la Khan likiwa linamfuata nyuma. Gari la polisi lililokuwa lipo kwenye doria kwenye barabara hiyo kuu, ilipoona mfukuzano huo likaungana nao likiwa liko nyuma linafuatilia kujua kulikoni. Over, over, afande, tuko barabara kuu ya 15 hapa, kuna magari mawili yanafukuzana barabarani na kuhatarisha usalama wa magari mengine, yanaweza kusababisha ajali. Unahitajika msaada zaidi kutoka upande huo wa mbele ili kuweza kuwasimamisha hawa wanaofukuzana namna hii. Over, over. Askari ambaye alikuwa yuko pembeni wakati wenzake akiendesha gari aliongea kwenye redio maalum ya kipolisi ya radio call. Over, over, tumekupata afande, tunakuja kwa njia mbele. Sauti ya askari ilimjibu upande wa pili akikata simu. Gari lao lilikuwa la mwisho kwenye msafara huo wa magari matatu. Gari la Imrani liliacha barabara kuu kwenye magari mengi baada ya kusababisha taharuki kubwa, likaingia kwenye barabara ya pembeni ya rami na iliyokuwa inaelekea nje ya jiji. Kani naye hakumuacha, akamfuata huko huko anapoelekea na gari, na wale askari nao pia wakamfuata huko huko. Mbele gari la Imrani, katikati Kani na nyuma kulikuwa na askari ambao walikuwa wanaendelea kuwasiliana na wenzao ili waje kwa mbele na kuyadhibiti magari hayo yaliyokuwa yanafukuzana, na ikiwa bado haijulikani sababu kuu ya kufanya hivyo ni nini. Wow! Uhu! Imrani alishangilia baada ya kufanikiwa kuliacha nyuma gari la Kani lililokuwa linafukuza, lakini akatoa macho mbele na kufunga breki alipokutana na lori ambalo lilikuwa limebeba tani nyingi sana za mifuko ya saruji na simenti, likiwa limeziba barabara linageuka. Imrani ikabidi asimamishe gari lake ili kusubiri lori hilo litoke katikati ya barabara ili na yeye aweze kuendelea na safari, huku akichungulia nyuma kama ndugu yake Kani bado alikuwa anamfuata nyuma. Toka hapo pumbavu! Alipigia hondo lilo ambalo lilikuwa limegeuka kwa mwendo wa kobe. Ndo nyuma alipokuwa ameona gari ya Kani ikiwa inakuja tena kwa mwendo mkali sana. Alikanyaga mafuta na kuanza kuliondoa gari lake, akalipita lile lori na Kani naye akawa amekuja kwa mwendo mkali na kulivuka lori hilo, huku safari ikiwa iko sambamba na gari ya ndugu yake huyo na sio nyuma yake tena, wakiwa wamefuatana. Imrani kulia, Kani na Sapna alikuwa kushoto. Ikabidi ashushe kioo cha dirisha ili tu azungumze naye akiwa anaendesha ameshikilia usukani. Imrani, huna haja ya kunikimbia, simamisha gari tu. Leo nimekupata tayari, ukiendelea kunikimbia utajisababisha matatizo wewe mwenyewe. Asahau kuhusu mimi Kani. Kama umenifuata mpaka huku ukizani kwamba itakuwa ni wepesi kuweza kunifuata, basi umejidanganya tu. Mimi ni yule yule ambaye nilikuwa nimekuweza kule nyumbani. Imran alijibu na kukanyaga mafuta zaidi, akaliacha gari hilo la ndugu yake Kani. Kani ambaye hakukubali kuachwa kiurahisi safari hii ikabidi achomoe bastola yake kwenye koti kiunoni. Kani, unataka kufanya nini? Hapana, acha. Sapna alishika kujaribu kumzuia. Huna haja ya kunizuia. Lazima nimshike hata kama sitomkamata na kumchukulia hatua yote ile. Alimjibu na kukoki bastola yake, kisha akawa amelenga gari la Imran kwenye tairi na kuachia risasi moja kwenye moja kati ya matairi ya nyuma iliyosababisha pancha kwenye tairi la gari hilo ambalo liliyumba yumba likiwa lipo kwenye mwendo mkali, na Imran hakuwa na ujanja zaidi ya kuweza kufunga breki katikati ya barabara, akiwategeshea wawili hao na gari lao waje kujibamiza kwenye gari lake, akiwa amejiandaa kushuka ili kukimbia kwa miguu. Lakini Sapna alikanyaga breki akamsaidia Kani ambaye alikuwa anahangaika na usukani na bastola kwa wakati mmoja. Gari lao likasimama kwa kujiburuza limanusura lijibamize kwenye gari hilo kubwa la Imran, ambaye hakukawia kushuka haraka sana ndani ya gari na bastola yake na kuanza kumfuata ndugu yake huyo ambaye alikuwa ameshashuka kwenye gari, alikuwa anataka kukimbia kwa miguu. Ukisubutu kupiga hatua nyingine zaidi na kufumua risasi, nadhani unaikumbuka ile ambayo ilikuwa imekupata begani, ungelikuwa ni marehemu sasa hivi. Imrani aliambiwa na ndugu yake huyo, ikabidi anyoshe mikono juu kujisalimisha, lakini bila kugeuka nyuma, akiwa amenyoshea bastola na ndugu yake Khan. Priyanka alikuwa akitoka chuo na rafiki yake mkubwa Cherry baada ya ratiba za masomo kukamilika.
Priya, hujaniambia chochote kile. Nini ambacho kilitokea kule kwa bwana mkubwa hotelini ulipokuwa umeenda kumtembelea? Hamna chochote kile Cheri. Nilimuona nikampa dawa na matunda ambayo nilikuwa nimempelekea nikaondoka zangu. Unanidanganya bwana. Hakuna chochote kile kilitokea kweli. Yaani muwe wawili tu chumbani na isitokee. Uniamini Cheri? Na kuamini, ila kuna mambo mengine magumu sana kuamini, si unajua? Hebu niambie, yani hajakusumbua kabisa? Amenisumbua. Sasa ukafanyaje, ukampa? Siwezi kumpa kabla hatujaoana Cheri. Oh, kumbe. Sasa ulifanya jamani, eh? Ulimnyima kaka watu. Kwani si mchumba wako na anakuwa hivi karibuni? Ungempa tu. Siwezi kumpa. Sio wakati wake huu. Atapata anachokitaka siku yake atakaonioa. Aise, namhurumia sana kaka wa watu. Ulimkatili sana Priya. Hakukasirikia? Kama amekasirika au amefanyaje ni juu yake mwenyewe. Hiyo hainihusu kabisa mimi. Subira yavuta heri. Siwezi kabisa kuharibu tamaduni na malezi mazuri ambayo nimelelewa na babangu na mama. Huo ni uzamani Priya. Ishi kisasa. Wewe ni msichana wa zama hizi. Utakosa mchumba kwa ajili ya misimamo yako tu ya ajabu ajabu na ya kizamani. Kwani ukimpa tu unapungukiwa na nini kwa mfano? Kwani hata kuoa wakati mtu ameshajitambulisha kwenu kwa heshima zote na mahari atatoa, uzuri wazazi wako wanamjua vizuri tu. Acha niwe na uzamani Cheri, lakini siwezi kabisa kufanya jambo kama hilo. Shauri yako. Bahati kama hizo tungezipata si wengine, tusingezichezea namna hiyo aise. Priya, walisikia sauti nyuma yao, waligeuka na kumwona Rohani mwanachuo mwenzake anakuja mbio mbio. Rohani, samahani, naweza kuzungumza na Priya dakika chache? Kijana huyo akienda alimuomba Cheri rafiki wa Priya ambaye aliinua mabega juu na kuondoka taratibu akiwapisha wawili wao wazungumze. Niambie Rohani. Anilizani kwamba ni birthday, kumbe ilikuwa ni uchumba na hukusema chochote kile Priyanka. Samahani Rohani kwa kuwa sikuwapa taarifa, maana mimi mwenyewe nilishtukizwa na ndio maana nikawa nimewapa taarifa nusu nusu ambayo iliwacha njia panda. Sawa Priya, lakini hongera, sina budi kukupongeza ingawa nimeumia sana ila haikuwa riziki yangu. Hongera sana Priya. Rohani alimpa mkono msichana huyo huku akiwa anatabasamu, ambaye naye alitabasamu na kupokea mkono wa kijana huyo. Asante Rohani. Basi ni hivyo tu, safari njema huko uendako. Mimi bado nipo tu hapa najisomea. Nawe pia ubaki salama. Priyanka alimjibu kijana huyo na kugeuka kuondoka taratibu. Rohan alibaki amesimama akiwa anamsindikiza kwa macho msichana huyo ambaye jitihada za kuonyesha anampenda ziligonga mwamba. Tabasamu lake liliondoka usoni. Sitakubali uondoke kirahisi hivi kwenye maisha yangu Priya. Safari sitakuwa mzembe tena. Lazima uwe wangu, lazima. Aliapa kwa hasira akiwa amesimama peke yake. Nyumbani kwa mzee Barwarwa, Bwana Yaredi, mpishi mkuu wa nyumba hiyo, alikuwa jikoni anatengeneza chakula cha familia kama ilivyo kawaida yake. Ni mtu aliyekuwa amebobea kwenye kazi hiyo ambayo ilikuwa ni mwaka wa 30 sasa alikuwa anaifanya kwenye jumba hilo. Akiwa analipwa mshahara mzuri na akihesabika kama mmojawapo ya wanafamilia hiyo. Alichukua chupa ndogo maalumu ya chumvi na kuifungua taratibu ili atie kwenye chakula, lakini mara ghafla chupa hiyo ikamponyoka mkononi. Akatulia tuli kwa sekunde kadhaa bila hata kufanya chochote kile, na chumvi ikiwa imeshamwagika chini. Aliutazama mkono wake wa kushoto ambao ulikuwa umeshika chupa hiyo, ulikuwa ukitetemeka tetemeka tu wenyewe. Kwa mkono wake wa kulia akawa amejishika kifuani na kukunja uso kana kwamba kuna kitu ambacho kinamuuma. Akasimama kwa takriban dakika moja bila kufanya chochote kile, kisha akawa ameinama ili aiokote chumvi ambayo ilikuwa imemwagika chini. Akaokota chupa tu na kutaka kuinuka juu, lakini akawa ameshindwa kufanya hivyo. Akajikuta akiwa anakaa chini huku mkono akijishikilia kifuani, na muda huo huo Bipasha ambaye alikuwa amejiandaa kutoka ndani ya nyumba hiyo aende kwenye mizunguko yake, alikuwa anaelekea jikoni. Babu, chakula tayari, niende niondoke? Aliita jina ambalo lilikuwa limezoeleka kumuita mwanae huyo wa makamo, huku akiwa anaingia jikoni, na ndipo aliposhtuka kumkuta mpishi akiwa yuko chini akiwa amejishika kifuani upande wa moyo. Nisaidie, maumivu, Bwana Yaredi alalamika. Babu, babu, jamani, msaada jamani, babu ameanguka. Bipasha alipiga mayowe haraka haraka, wanafamilia wakawa wamekuja jikoni. Bi Akashka akiwa mstari wa mbele na mzee Barwarwa aliyekuwa ametokea chumbani kwake akiwa yuko nyuma nyuma kwa mwendo wake wa kuchechemea. Wakamkuta Bwana Yaredi akiwa amelala chini chali. Bwana Yaredi, amepatwa na nini tena jamani? Bi Akashka alikuwa ameuliza. Nimemkuta akiwa ameanguka chini hapa. Baada ya kujaribu kuweza kuzukazuka, hebu iteni ambulance hapo. Mzee Barwarwa alikuwa ameongea kwa ukali alipokuwa ameona kwamba ndio kwanza wanaanza kuulizana maswali na kumpepea pepea. Bipasha akawahi simu mezani na kupiga kuita gari la wagonjwa ni ambulance ambalo lilifika dakika 10 tu baadaye, kwa sababu hospitali haikuwa mbali sana kwenye maeneo ya katikati ya jiji.
Bwana Alida akawa amelazwa kwenye kitanda maalumu cha kubebea wagonjwa ni machela na kuingizwa ndani ya gari hilo la wagonjwa ni ambulance. Wakati huo msichana Priyanka alikuwa anarejea nyumbani akiwa getini, alikutana na purukushani hizo. Gari la wagonjwa likitoka kwenye jumba lao. Hofu ilimuingia na kumfanya akimbie mbio kumfuata shangazi yake Bipasha. Anti, kuna nini? Nani ambaye anaumwa? Babu Bwana Yaredi, Bipasha alimjibu. Jamani jamani, huyu babu kapatwa na nini tena? Inaonekana ni shida ya moyo. Nimemkuta akiwa ameanguka jikoni peke yake. Jamani jamani babu, da. Priyanka alisikitika sana, kajawa na wasiwasi. Twende kwenye gari, wote tunakwenda hospitali. Shangazi Bipasha akamshika mkono na kutaka kwenda kuingia naye kwenye gari, lakini mkono mwingine wa Priya ulishikwa na mtu mwingine, mama mdogo Mona, ambaye alizuia msichana huyo asiongozane na shangazi yake. Priya, mama yako amesema kwamba ukaingia kwenye gari lao, aliambiwa. Lakini mama mdogo, si nipo na shangazi Bipasha, naye si anaenda? Hapana, yeye atabaki hapa hapa nyumbani. Usijali Priya, mimi nipo hapa, nitabaki kutazama nyumba. Bipasha alitabasamu akiwa kashaelewa kinachoendelea, kwa sababu alizuiwa kuongozana na msichana huyo kwa sababu ya maneno yake kuhusu ndoa ya Priyanka na mchumba wake Imran ambayo yalisikiwa akitaka kwamba isifungwe. Sawa anti. Priyanka akiwa hajui kinachoendelea alimwacha shangazi yake huyo akiwa amesimama tu na mdogo wake Mona na kukimbilia kwenye gari la wazazi wake. Mnafiki mmoja mkubwa wewe, Mamdogo Mona alimwambia Bipasha na kusonya, kisha naye amegeuka taratibu na kwenda kuingia kwenye gari la familia lililokuwa linaendeshwa na Arjun. Likatoka kulifuata gari la kubeba wagonjwa ni ambulance ambalo lilikuwa limetangulia kumwaisha Bwana Haredi hospitali, mpishi mkuu wa familia hiyo. Yote anayopitia ni kwa ajili yako Priyanka. Nipo tayari kupitia chochote kile. Shangazi Bipasha aliongea mwenyewe akiwa amebaki peke yake mwanafamilia pamoja na wafanyakazi wachache wa jumba hilo ambao hawakuwa wanafamilia. Upande mwingine bado mikono ya Imran ilikuwa ipo kichwani akiwa amenyoshewa bastola na ndugu yake Khan ambaye alikuwa amesimama nyuma na msaidizi wake Sapna. Ulidhani sitakupata Imran, hatimaye. Khan, unataka nini kwangu? Nachokitaka uwajibike kwa ajili ya uliyoyafanya kwa babako Mzee Patel, mjomba wangu aliyekulea mpaka hapo ulipofikia, lakini ukayakatisha maisha yake Imran kwa tamaa yako mwenyewe. Ni mambo ambayo hata ushahidi hauna Khan. Hauoni kama unajipa kazi bure tu kuendelea kunifuatilia? Peleka ushahidi mahakamani tena nyumbani India, alafu mimi nitakuja. Kwa sababu hapa kwenye nchi ya watu hapa huwezi kabisa kufanya kitu chochote kile. Kisheria siwezi kufanya kitu chochote kile kwa sheria za hapa, lakini kwa mikono yangu mimi naweza kufanya jambo lolote lile. Hata sasa hivi hapa na mambo yakaisha kabisa hapa hapa. Lakini marehemu shangazi Tabu alinikataza kabisa nisikuzuru, na ndio maana na sita kufanya hivyo kwa ajili ya heshima yake. Isingelikuwa kauli yake, basi mimi na wewe sidhani kabisa kama ningeweza kujali kwamba sisi ni ndugu. Khan aliongea. Imran aligeuka taratibu baada ya kusikia neno la mama yake mlezi likianza na jina marehemu. Yametokea lini? Yameshatokea, hakuna mjomba wala shangazi, na yote ni kwa ajili yako Imran. Nasikitika, lakini ndo maamuzi yangu kwa ajili ya maisha yangu mimi mwenyewe. Usijali kuhusu hilo, maana hakuna atakayeishi milele hapa duniani Khan. Alijibu kwa kinosha pumzi. Wiu wiu wiu. Wakati huo vingola vya magari ya jeshi la polisi vilisikika vikiwa vinafika eneo hilo. Khan, ficha bastola lako, imetosha, Sapna alimuonya. Akairudisha bastola lake kiunoni kwake na aliweka vizuri koti lake. Magari mawili ya jeshi la polisi yalikuwa yamewasili pale. Askari wapatao sita wakashuka haraka wakiwa na silaha zao mikononi. Wote watatu, Imran, Khan na Sapna, waligeuka wakifuatwa na askari hao. Tumeona magari yakiwa yanakimbizana hovyo hovyo barabarani na kuhatarisha usalama wa magari mengine na raia. Kuna shida gani? Afisa wa polisi ambaye ni kiongozi wa msafara ameuliza. Hakuna kitu afande, kulitokea sintofahamu tu kati yetu, Sapna kajibu. Nilikuwa nakimbizwa na hawa majambazi afande. Walikuwa wanataka kunipiga risasi, Imran alijibu. Khan na Sapna wakamgeukia kwa mshangao, akiwa na mshangao kwa kuwachongea kwa askari. Wapekweni. Mkuu wa msafara huo akawa ameagiza askari wake wanne ambao walikuwa wamewaamuru Sapna na Khan wanyoshe mikono juu. Wakafanya hivyo, kisha wakawa wameanza kupekuliwa na bastola ndogo ikakutwa kiunoni mwa kijana Khan. Ikachukuliwa, wawili hao wakawa wametiwa pingu mikononi na kuanza kupelekwa kwenye gari la askari. Imran akabaki amesimama anatazama kinachoendelea kwa tabasamu. Hatujamalizana bado Imran, Khan alimwambia ndugu yake wakati akiwa anaingizwa kwenye gari la askari yao, yeye pamoja na msaidizi wake Sapna. Usijali Khan, tutaonana wakati mwingine, Imran alijibu kwa sauti ya chini ambayo alisikia mwenyewe. Wawili hao kama wameingizwa kwenye gari la jeshi la polisi, magari yao mawili yakaondoka. Imran naye kama ameingia kwenye gari lake na kuondoka eneo hilo, magari yote yakiondolewa.
Upande mwingine kijana Steven akiwa bado ofisini kwenye duka kubwa la matunda la bosi wake Nita, akiwa haendi kusambaza barabarani kama ilivyo kwa kawaida. Sasa alikuwa anashughulika na mahesabu ya ofisini. Kilikuwa ni cheo alichokuwa amepandishwa leo na ameanza majukumu yake rasmi. Alitoka nje kwenda kuhesabu maboksi mapya ya matunda ambayo yalikuwa yametoka nje ya nchi kwa ndege na kuletwa mpaka dukani kutokea uwanja wa ndege kwa oda maalum. Akarudi na daftari lake maalum la mahesabu. Bosi aligonga mlango. Ingia Steven. Alikataza kubisha hodi. Nita alimjibu, akaingia ofisini na kumkuta bosi wake huyo wa kike Muhindi akiwa amejinamia tu kwenye meza yake. Bosi, upo sawa? Nipo sawa Steven. Kuna mpya gani? Alijibu kwa sauti ya chini sana. Haupo sawa bosi, mbona una joto sana? Alimuuliza huku akiwa anamgusagusa maeneo ya shingoni. Nipo sawa Steven. Una homa, mwili wako wa moto sana. Twende hospitali ukapime. Hapana Steven, nipo sawa tu. Nahitaji kupumzika. Hapana, lazima twende ukapime. Inawezekana ni malaria. Aliweka daftari lake pembeni. Steven, mimi nipo poa sana. Unaenda wapi? Alimuita kwa sauti ya chini, lakini kijana huyo hakumjibu kitu zaidi ya kuanza kufunga madirisha ya ofisi hiyo mpaka upande wa store pamoja na milango, kisha akawa amemshika na kumuinua taratibu. Unaumwa alafu unasema kwamba upo sawa wakati unachemka kabisa. Steven, sitaki kwenda hospitali. Hata kama hutaki, lazima uende tu. Alimshika na kwenda kutoka naye mpaka nje. Akaita bajaji kwa ameingia watu wawili. Nita akiendelea kukataa lakini akiwa ameanza kulegea mwili. Bajaji kaondoka na safari ya kwenda hospitali maalumu ya Wahindi na maarufu aliyokuwa anatibiwa msichana huyo, akiwa na kadi yake maalumu ya wanachama wa hospitali hiyo nzuri. Alipofika alishuka akapokelewa na wauguzi na manesi na kupelekwa ndani taratibu mpaka wodini. Steven akabaki nyuma nyuma tu na hakuruhusiwa kabisa kuingia kumuona. Akabaki tu akiwa amekaa nje amejawa na wasiwasi huku akiwa anahesabu dakika. Muda mfupi baadaye ndugu Anita walikuwa wamefika hospitali hapo, ikionekana kwamba kuna daktari ambaye ni ndugu yake pia wanafahamiana, aliwataarifu. Steven akawa amewakabidhi simu ya msichana huyo ambaye alikuwa ameshindwa kuifanyia chochote kile, hata kuwapa taarifa kwa sababu ilikuwa inahitaji alama za vidole, yaani fingerprint za Anita mwenyewe ili kuweza kufunguka. Kaka samahani, unaweza kwenda sasa. Ndugu Anita ameshafika hapa, huhitajiki tena. Nesi mmoja Mtanzania alimnongoneza sikioni alipomwona, alikuwa amekaa mwenyewe pembeni kabisa. Lakini nesi, ni bosi wangu huyo, anaondokaje bila kujua hali yake anaendeleaje, wakati mimi ndiye ambaye nimemleta hapa hospitali? Naelewa kaka, ni utaratibu hapo hospitalini. Sina mwenyewe zilizojaa hapa ni ngozi zao tu yani. Hata mimi unaniona hapa nimekuja kufanya kazi kiubishi ubishi tu yani. Ila wananyanyapaa sana wa balaa yani. Wewe jiongeze tu waache, atakapopata nafuu kazi itaendelea. Nimekuelewa nesi, naondoka. Steven alijibu kwa akiwa anawatizama ndugu wao ambao walimkazia macho na kunongonezana. Ikionekana hatakiwi kabisa eneo hilo. Akainuka taratibu kama alivyokuwa ameelekezwa na nesi na kuanza kuondoka bila kuaga. Familia nzima ya mzee Barwarwa ilikuwa iko ndani ya hospitali wakiwa wako nje ya chumba maalum, yani wodi alicholazwa bwana Yared. Mpishi mkuu wa familia hiyo akihudumiwa na madaktari na wauguzi, yani manesi wote wakiwa wamejawa na wasiwasi kuhusu afya ya baba huyo, mtu muhimu sana katika familia hiyo. Daktari akatoka wodini na wote wakainuka kumfuata kutaka kujua ana hali gani mgonjwa wao. Bwana Yared anaendeleaje ndugu daktari? Mzee Barwarwa mwenyewe ndiye ambaye alikuwa amemuuliza. Ni kushukuru Mungu tu kuwa hali yake ni nzuri kwa sasa, maana moyo ulikuwa unamuuma sana. Inaonekana kwamba kuna shida kwenye mishipa imejaa mafuta. Tumempa mduma, sasa amepumzika tu. Shukuriwe Mwenyezi Mungu. Oh, Mungu ni mkubwa jamani. Kila mtu alishukuru wakitaja majina ya miungu yao, akiwemo Priyanka. Tumemchoma sindano ya usingizi ili apumzike, ila kwa dakika chache tu. Atakapoamka na kurudi kwenye fahamu zake, basi mtaruhusiwa kwenda kumtazama wodini. Ila nina ombi moja kwenu. Ombi gani ndugu daktari? Bi Akashka kama ameuliza. Atakapokuwa ameruhusiwa hapo hospitali bwana Yared, basi asije kaendelea tena na shughuli zake za upishi ambayo inahitaji muda mwingine awe amesimama. Anatakiwa aache hiyo kazi, haimfai kwa sasa hivi. Bila shaka daktari, kwa ajili ya afya yake hatutoruhusu tena ajishughulishe na upishi. Tunakuhakikishia kabisa hilo ndugu daktari. Mzee Barwarwa alijibu. Basi asanteni. Nitarudi baada ya dakika 5. Naenda kumalizia kikao cha bodi ya hospitali. Aliwaambia na kuwapita wote wakatikisa vichwa vyao wakitabasamu baada ya kusikia taarifa njema za afya ya baba huyo mpishi mkuu wa familia. Simu ya Priyanka iliita. Alipotazama namba ilikuwa ni ya Imrani. Akatoka kidogo na kutembea, akapokea simu na kutaka kuiweka sikioni huku akiwa anakunja kona, na kabla hajaanza kuzungumza akajikuta akiwa anagongana na mtu uso kwa uso.
Simu ikamwanguka chini ikamponyoka kutoka mikononi. Ui, simu yangu jamani, alipiga mayowe. Pole dada, sikukuona, samahani sana. Kijana akamjibu, wote wakainama. Mwanaume huyo akataka kumsaidia kuokota simu yake na Priyanka mwenyewe akataka kuishika simu yake. Mwanaume ndiye alitangulia na kuishika kabla yake. Mkono wa Priyanka kujikuta kuna shika mkono wa rangi ya maji ya kunde wa kijana huyo. Msichana huyo wa Kihindi akainua uso wake taratibu na kijana huyo wa Kitanzania naye pia akafanya hivyo hivyo. Wakajikuta wanatazamana uso kwa uso, macho kwa macho. Steve, Priya, kila mmoja alimuita mwenzake kwa wakati mmoja alipokuwa ametambuana. Upande mwingine Imran akiwa bado ameshikilia simu ambayo alikuwa ameweka sikioni baada ya kumpigia Priyanka, aliipokea lakini bila kuzungumza. Priya, hello, aliita bila hata kujibiwa. Steve, umefuata nini hapa? Alisikika Priya akiwa anamuuliza mtu. Ah, nimemleta Anita hospitali anaumwa. Na wewe vipi, umefuata nini hapa hospitali? Babu Yared yule mpishi wetu kule nyumbani anaumwa. Tumemleta hapa hospitali. Oh, poleni sana. Mbona kwenye sherehe pale alionekana ni mtu imara sana na mwenye afya sana? Ndio, ndo hivyo, hali yake ilibadilika ghafla tu leo. Poleni sana. Asante, pole na wewe. Nita nasumbuliwa na nini tena? Ni homa nadhani. Nimemleta ila ndugu zake wamesha kuja na mimi ndo nilikuwa nataka kuondoka, ila ningetamani pia kujua hali ya Bwana Yared na kumuona kabla sijaondoka. Haina shida, ila vipi rangi iliyokuwa kwa bahati mbaya imetoka kwenye fulana yako ulipokuwa umeifua, maana ni kali mno ile. Imetoka kidogo ingawa sio yote. Unaweza ukaniletea nikakufulia kwenye mashine ya nyumbani, usihangaike nayo mwenyewe tu. Priyanka aliongea akiwa hajakata simu. Akiwa hajui kama Imran yupo online, alikuwa anasikiliza mazungumzo yao. Oh, kumbe huyu kijana na Priya wanafahamiana. Lazima kuna jambo hapa. Ngoja niende huko kwa hospitali. Imran alikata simu akiwa yuko ndani ya gari lake na safari yake ilikuwa ni kuelekea katika hiyo hospitali. Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza msikilizaji ya msimu huu hapa wa pili wa simulizi yetu nzuri Dar to New Delhi, iliyoandikwa na mtaalamu Elia Gweji, inasimuliwa nami director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Sehemu inayofuata inapatikana sasa hivi ndani ya application ya SMX app, na kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp 0677 062 012. Fuatilia kisa hiki mpaka mwisho kabisa. Ni penzi lililovuka tabaka msimu wa pili, na ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili. Karibu kwenye sehemu ya pili msikilizaji ya msimu wa pili, simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Penzi Lililovuka Tabaka, Dar to New Delhi, India. Mtunzi wa simulizi hii akiwa ni Elia Gweje. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo Priya alikuwa amepigiwa simu na mtaalamu Imran. Wakati akiwa anapokea tu mara simu ikadondoka. Baada ya kuungana na jamaa mmoja hivi, ui, simu yangu jamaa, alipiga mayowe, pole dada, sikukuona, samahani sana. Kijana akamjibu wote akawa ameinama. Mwanaume huyo akawa ametaka kumsaidia kuokota simu yake na Priyanka mwenyewe akitaka kuishika simu yake. Mwanaume ndiye alitangulia kuishika kabla yake. Mkono wa Priyanka kwa umejikuta kuna shika mkono wa rangi ya maji ya kunde wa kijana huyo. Msichana huyo wa Kihindi akainua uso wake taratibu na kijana huyo naye wa Kitanzania naye pia akafanya hivyo. Wakajikuta kitazamana uso kwa uso, macho kwa macho. Steve, Priya, kila mmoja akamwita mwenzake kwa wakati mmoja walipokuwa wametambuana. Upande mwingine Imran alikuwa bado ameshikilia simu yake ameweka sikioni baada ya kumpigia Priyanka aliyepokea lakini bila kuzungumza. Priya, hello, aliita bila hata kujibiwa. Steve, umefuata nini hapa? Alisikika Priyanka akiwa anamuuliza mtu. Nimemleta Nita hospitali naumwa, na wewe vipi umefuata nini hapa hospitali? Babu Yared, mpishi wetu nyumbani anaumwa. Tumemleta hapa hospitali. Oh, poleni. Mbona kwenye sherehe pale alionekana ni mtu imara na mwenye afya sana? Ndio hivyo, hali yake imebadilika ghafla sana. Poleni sana. Asante, pole na wewe. Nita anasumbuliwa na nini tena? Ni homa tu nadhani. Nilimleta hapa ndugu zake sasa wameshakuja kwa mimi. Nilikuwa nataka kuondoka ila ningetamani pia kuweza kujua hali ya Bwana Yared na kumuona kabla sijaondoka. Haina shida, ila vipi ile rangi iliyokuwa imekuwa kwa bahati mbaya imetoka kwenye fulana yako ulipokuwa umeifua? Maana ni kali mno. Imetoka kidogo ingawa sio yote. Unaweza kuniletea nikakufulia kwenye mashine ya nyumbani, usihangaike nayo tu mwenyewe huko. Priyanka alikuwa ameongea akiwa hajakata simu, akiwa hajui kwamba Imran yupo online alikuwa anasikiliza mazungumzo yao. Oh, kumbe wewe kijana na Priya wanafahamiana. Lazima kuna jambo hapa. Ngoja niende huko huko hospitali. Imran alikata simu akiwa yuko ndani ya gari lake. Naam, tulikuwa tumeishia hapo. Kama nilivyokuambia, mtunzi ni Elia Gweje, director na kusimulia Simulizi Mix ndo andaji wa simulizi tamu.
YouTube channel, subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kufuatilia simulizi zetu tamu kweli kweli. Android application ni SMix hapo iko pale Play Store. Icheki pale kwa sababu kule unakuwa unapata simulizi zetu ki VIP, haina kusubiri. Kwa mfano simulizi iko mpaka mwisho na nyingine mpya zinapatikana huko. Na mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi mpya itakwenda kwa jina la Kipofu Mpiga Gitaa. Ni simulizi moja hatari sana. Tuendelee kwanza na sehemu ya pili, nitakupa dondoo za simulizi hiyo mpya nyingine itakayokujia baada ya kukamilika kwa simulizi Penzi Lililovuka Tabaka. Tayari familia nzima ya mzee Baruarua ilikuwa iko ndani ya chumba ni wodi alimokuwa amelazwa bwana Yared, wakiwa wamemzunguka kitanda kwa pamoja isipokuwa Priyanka tu ambaye aliyekuwa ametoka wakati alipokuwa ameruhusiwa na daktari kuingia kumwona mgonjwa huyo. Unajisikiaje sasa babu? Bi Akash alimuuliza, akimuita kwa jina la utani alikuwa amemzoea kumuita. Naendelea vizuri tu. Bipasha, vipi kile chakula changu ulikiongeza chumvi? Aliuliza akijua kwamba yupo, kumbe hayupo. Wote walicheka wakabaki wakiwa na mshangao tu. Yaani baba, badala ya kuwaza afya yako unaanza kuwaza chakula chako mpaka hospitalini. Ama kweli upishi upo kwenye damu. Shangazi Bipasha hayupo hapa, amebaki, ila nina uhakika kabisa kwamba anashughulikia chakula chako vizuri kabisa. Mpigeni mwambie kwamba kuwa chumvi ni kwa sijaweka. Aliongea akiwa anataka kuinuka kukaa kitako, lakini wakamzuia. Tulia babu, pumzike kwanza, kwa sababu kuanzia sasa wewe jiko ndo bye bye. Utakuwa mwanafamilia tu, hautaruhusiwa tena kuanza kutupikia sisi. Unakumbuka mapema tumeanza kuzuiaga lakini ukakataa kabisa. Basi safari sio sisi ambao tutakuzuia, ila ni daktari ndiye amesema hiyo, amesema hayo mambo. Bi Akashka akamwambia, ina maana kwamba sitopika tena chakula? Ndio babu, utakuwa ni mlaji tu na sio mpishi. Priyanka alijibu akiwa mlangoni, alikuwa ameshaingia tayari tena, alikuwa ameongozana na kijana Steven. Wote waligeuka na kumshangaa sana kijana huyu aliyekuwa ameongozana naye. Nitafanya nini mimi Priya binti yangu? Nitatoa mchango gani kwa familia ile kama sio mapishi yangu mimi? Wanadada kama ameongea akiwa anaanza kulia. Babu, kwani kupika tu ndo kuna kufanya uwe pamoja na sisi? Hapana. Wewe ni mwanafamilia tayari. Tutatafuta mpishi mwingine. Wewe utabaki kuwa babu na utamfundisha huyu mpishi mpya jinsi ya kuweza kupika mapishi mazuri yale ambayo tuyapendao sana sana. Priyanka alimjibu akiwa anamsogelea pale pale kitandani, akawa amekaa kando yake na kumlalia kifuani mpishi huyo wa familia yao. Chakula changu pendwa cha radu, nani ambaye atakayenipikia mimi kila siku jamani? Ui. Bi Chandra aliongea kana sogezewa kiti akae kutokana na uzee. Naweza kupika hiyo chakula na vingine vya Kihindi. Mtu aliongea kauli ambayo iliwafanya wote wamtizame mtu huyo ambaye hakufanana kabisa na maneno alikuwa anazungumza. Hakuwa mwingine ila ni Steven. Steve, unaweza kupika radu? Priyanka alimuuliza kwa msisitizo sana. Ndio Priya, sio radu tu. Pamoja na vyakula vingine vya Kihindi, ingawa sio vyote, ni baadhi tu. Kijana muongo sana wewe. Hufanani kabisa na unachokisema. Mama mdogo Mona aliongea kwa akiwa anatikisa kichwa. Bi Akashka na wengine wakaungana naye kupingana na maneno ya kijana huyo wa Kitanzania ambaye ni kweli alichokuwa anakiongea na alivyokuwa anaonekana havifanani kabisa hata kidogo. Umejifunzia wapi hayo mapishi ya Kihindi kijana wangu wakati wewe sio Muhindi? Niliwahi kufanya kazi kwa Muhindi mmoja hivi wakati nikiwa niko sekondari. Miaka 4 mfululizo nilikuwa nikifanya kazi ili kujilipia ada yangu ya sekondari, ndipo nikawa nimejifunzia mapishi hayo. Najua vizuri tu, endapo kama mtaniruhusu nikawapikia mpaka hapo mzee wetu atakapokuwa amepata afya yake imetekama, basi ataendelea. Babu hawezi kabisa kupika tena maisha yake yote Steve. Priyanka alimjibu. Oh, samahani sikujua. Basi mpaka hapo mtakapokuwa mmemtafuta mpishi mpya ndipo nitakapokuwa nimewaacha na msikawie kumtafuta, lakini kwa bahati mbaya hatukuhitaji. Bi Akashka alimwambia huku mama mdogo Mona na wengine wakiwa wanatikisa vichwa kubaya naye. Kwa nani ambaye atakayenipikia radu kila siku? Nyote mpo busy na mambo yenu. Kila mtu anaondoka nyumbani na baki peke yangu tu kama sanamu vile. Wewe bwana mdogo, tunaenda nyumbani utakuwa unanipikia radu tu, sawa? Bi Chandra aliongea kana lalamika. Haina shida bibi, radu zangu mimi ninaamini kwamba mtazipenda sana sana. Mama, radu nitakupikia hata mimi tu, haina shida. Bi Akashka alimwambia mama mkwe wake. Utapika utakapojisikia. Mimi nahitaji kila siku Ankashka. Mimi naona kwamba hakuna shida kama tukimjaribu huyu kijana akamtengenezea mama chakula chake kila siku. Maana mnavyomjua mama yangu huyu, ye kila wakati anataka tu kula kula tu, hana muda maalum. Na aliyekuwa anaiweza hiyo ratiba ya mama ni bwana Yared pekee. Hakuna shida kijana, tutakujaribu. Ukiweza basi utakuwa umepita. Mzee Barula ameongea. Babria, lakini Akashka, nimeshasema nimesema. Bi Chandra aliongea kwa ukali akiwa anamzuia mkwe huyo asiongee neno kwa mumewe. Kwa ajili ya mama mkwe wako Akashka.
Bwana Mzee Barwarwa alimnongoneza mkewe kwa sauti ya chini aliyekuwa amekasirishwa na kitendo cha Steven kukubaliwa kuwa mpishi kwenye familia yao. Huyu jamaa ananionaje labda? Alijuna akajiuliza kimoyomoyo kwa akiwa anamkazia macho kijana huyo ambaye alikuwa akitabasamu. Sawa Steve, naamini kwamba chakula chako kitakuwa ni kizuri sana. Priyanka aliongea kitabasamu. Naamini hivyo Priya. Asanteni nyote kwa kukubaliana na ombi langu. Utakaposhindwa nitakuelekeza kijana wangu. Usije kabisa ukaogopa, sitaki jambo lolote liliharibike kwenye hii familia nzuri niliyoishi nayo tangu ujana wangu. Bwana Redi aliongea huku akiwa anakaa kitako kitandani kwa msaada wa Priya. Nitashukuru sana mzee wangu, na utakachonieleza nitakitendea kazi na kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa. Habarini jamani, nadhani mgonjwa anaweza kwenda nyumbani sasa. Atapatiwa tu dawa hizi hapo kwa ajili ya kumfanya ajisikie vizuri wakati wote. Daktari alikuwa ameingia akikatiza mazungumzo haya ya familia ambayo hitimisho lake lilikuwa limefikiwa kwa kijana Steven kwamba atakuwa ni mpishi wa familia hiyo kwa muda mfupi wakati ambao mambo yakiwekwa sawa. Upande wa pili, kijana Kani na mpenziwe bado walikuwa hapo kwenye kituo kikuu cha polisi makao makuu, lakini wakiwa hawajafungwa tena baada ya kuonyesha vitambulisho vyao, hasa Kani mwenyewe kama askari mpelelezi na Sapna msaidizi wake, wakiwa wamewekwa ofisini kwa kamanda wa polisi ili swala lao lifuatiliwe na ijulikane kwamba wamekuja hapa nchini kwa kazi gani. Wakiwa wametiliwa mashaka, kamanda karudi baada ya kutoka kuzungumza na balozi wa India hapa nchini kwa njia ya simu. Wewe ni mpelelezi sawa, lakini tumeambiwa serikali ya India haijakutuma, kwa hiyo hata idara yako pia imekukana kuhusiana na ujio wako hapa nchini. Kwa hiyo kifuatacho bwana Kani ni kufikishwa mahakamani tu. Kamanda wa polisi akaongea kwa lugha ya Kiswahili na mkalimani wa Kihindi aliyekuwa ameandaliwa akawatafsiria wawili hao ambao walitazamana wakiwaza cha kufanya. Kani akamkonyeza Sapna kimya kimya, akimaanisha kwamba ana mchezo maalumu ambao alikuwa anataka ucheze muda huo. Sapna na Kani walitazamana na kukonyezana wakionyeshana kwa ishara cha kufanya katika kituo cha polisi makao makuu walichokuwa wameshikiliwa. Macho ya Sapna alitazama kalamu ya kamanda wa polisi ambaye alikuwa anazungumza nao. Haraka akawahi mezani kwa kurukia kwenye meza ya mkuu huyo wa kituo. Askari wengine waliona tukio hilo na kutaka kuingilia, lakini Kani akawawahi na kuwategeshea miguu na silaha zao, wakajikuta wakiwa wanaanguka. Sapna akaiwahi kalamu ya kamanda na kumwekea shingoni akiwa amemkaba, wakati Kani akiokota bunduki ya askari mmojawapo na kumnyoshea kamanda huyo. Hatupo hapa ili kuleta fujo au kusababisha madhara yote yale, ila kama kuna mtu ambaye atathubutu kufanya chochote kile, basi kamanda, tutammaliza. Kani akawaonya askari akizungumza Kiingereza. Wengine waliokuja mbio mbio na silaha zao baada ya kusikia purukushani ndani ya ofisi. Mtupishe tu tuondoke, hilo ndio lengo letu. Uko wapi ufunguo wa gari letu? Sapna kauliza. Wapeni tu waende. Wapeni, hakuna sababu ya kuanza kuanzisha vita hapa isiyokuwa na sababu. Kamanda aliwaambia askari wake. Ufunguo wa gari ukaletwa taratibu, Kani akaupokea huku akiwa bado amekamata bunduki akiwa amemnyoshea kamanda huyo mkuu wa kituo. Askari walikuwa na namna zaidi ya kuweza kuwapisha watu wao watoke tu ndani ya ofisi ya mkuu wa kituo, lakini bado wakiwa wamemshikilia mateka kama chambo. Wakatoka naye mpaka nje, mpaka kwenye gari lao. Sapna akawa ni wa kwanza kuingia ndani ya gari. Samahani afande, aliongea kwa Kiingereza na kumsukuma kamanda, kisha yeye akaingia kwenye gari hilo ambalo liliondoka kwa mwendo mkali huku akiitupa bunduki yao kutoka eneo hilo hilo la kituo. Askari wakanyosha bunduki zao kutaka kuwarushia risasi, lakini mkuu wa kituo akaonyesha ishara kuwataka washushe, wasifanye chochote kile kuhusu raia hao wawili wa nchi ya India. Upande mwingine, tayari familia ya Priyanka ilirudi nyumbani tayari kwa mgonjwa wao Bwana Redi ambaye alikuwa ameruhusiwa kutoka hospitali baada ya hali ya afya yake kuimarika, akiwa ameongezeka mtu mmoja kwenye familia hiyo. Kijana Steven kama mgeni na mpishi mpya atakayekuwa amerithi mikoba ya Bwana Yared kwa siku chache mpaka hapo atakapokuwa amepatikana mpishi wa kudumu. Priyanka ndiye ambaye alikuwa amempeleka Steven jikoni moja kwa moja kwenda kumuonyesha mazingira yalivyo ili kazi yake ianze mara moja. Akaanza kumuonyesha kila kitu cha jikoni pamoja na matumizi yake. Steven kijana alijifunza mambo ya upishi wakati alipokuwa yuko shuleni akifanya kazi kwa Wahindi zilizomsaidia kujisomesha yeye mwenyewe kutokana na hali duni ya maisha ya familia iliyokuwa imetokea. Haya ndo mazingira ya hapa jikoni kwetu. Umenielewa? Umenielewa Steve? Kama una swali uliza tu. Hapana Priya, sina swali, ila nikiwa nalo baadaye nitakuuliza. Sawa, nadhani unaujua mtihani wako wa kwanza ni ladu za bibi kutengeneza. Vifaa vyote vile pale. Haina neno Priya. Nitaziandaa vizuri na naamini bibi atazipenda sana. Steven aliongea akiwa anashindwa hata kulitaja jina la bibi ambalo hakulikariri vizuri.
Bibi Chandrakanta, kwa kifupi Chandra. Oh, Bibi Chandra, ndio. Steve alitabasamu, Priyanka naye akatabasamu na kuondoka taratibu ili amwache kijana huyo jikoni aendelee na mapishi, lakini kwa bahati mbaya nguo yake ilinasa kwenye mkono wa sufuria moja hivi ambalo lilikuwa lina vyombo vingine kama visu, vijiko vilivyokuwa vimetoka kuoshwa. Akavivuta kwa mtandio huo vikataka kuanguka chini, lakini Steve akaliwahi sufuria hilo na kulidaka kabla halijaanguka chini na kumzuia msichana huyo ambaye aligeuka na kumtizama. Bado sielewelewi kuhusu huyo kijana. Mbona ana ukaribu sana na Priya? Mamdogo Mona aliongea mwenyewe kimoyomoyo huku akiwa amesimama anatizama na kufuatilia kinachoendelea jikoni. Kuna kitu nahitaji kutoka jikoni? Aliulizwa nyuma yake, akashtuka na kugeuka akaonana na shangazi Bipasha. Haya kuhusu, alimjibu na kusonya kisha kama ameondoka haraka haraka. Bipasha akamtizama tu na kutikisa kichwa kwa masikitiko, kisha akamchungulia kinachoendelea jikoni na kumkuta kijana Steven akiwa na Priya. Akatabasamu na kubaki amesimama pale pale akiwa anawaangalia. Upande wa pili kwenye baraza la jumba hilo, Bi Akashka akiwa amesimama anamalizia kuzungumza na simu, aligeuka na kumwona mdogo wake Mona. Dada, kuna nini Mona? Hivi huyu kijana unamwamini sana? Yupi? Huyu mgeni mweusi. Mbona mimi naona kama vile mnakaribisha mtu ambaye si siku moja mtakuja kumjutia. Ningefanyaje Mona wakati ndio maamuzi ya mume wangu na mama yake? Wewe ndiye mama mwenye nyumba. Ungezuia tu ili jambo. Fikiria tutakulaje chakula cha mtu kama huyu. Usijali kuhusu hilo, niachie mimi, nitalishughulikia. Ana siku chache tu huyu kijana humu ndani. Hakuna ambaye atasikia habari hizi halafu asitushangae sisi. Kingine dada, naona ukaribu wa Priya na huyu kijana umezidi sana. Sasa msipokuwa makini, kitakachotokea usije kabisa ukakumbuka shuka asubuhi. Mama mdogo Mona aliongea, na wakati huo huo gari kubwa la kifahari likawa limeonekanika likiingia getini baada ya kufunguliwa na mlinzi. Ni la kijana Imran, mchumba wa Priyanka aliyeshuka kwenye gari na kupandisha ngazi kuelekea juu. Bi Akashka akatabasamu akiwa na mama mdogo Mona. Karibu sana Imran. Mbona ghafla ghafla tu haujatuambia tujiandae? Hapana, nimesikia tu kwamba kuna mgonjwa ndio maana nimekuja kuwaona. Aliwaambia huku akiwa anainama na kuwashika miguu akina mama wao kwa heshima. Mguu wa Bi Akashka aliushika vizuri, lakini mguu wa mama mdogo Mona aliushika kwenye kidole gumba kwa chini na kuutekenya kidogo. Huyu mzee mshenzi sana. Mama mdogo Mona akashtuka kidogo baada ya kutekenywa na kijana huyo. Ndani sebleni Bi Chandra alikuwa amekaa kwenye kochi hivi kubwa na mtoto wake mzee Barara. Hizo radu haziji tu jamani, au mpaka nife na njaa? Akauliza. Bibi jamani, unaulizia tu na zenyewe ndo hizo zinakuja. Priyanka aliongea huku akiwa ametangulia na Steven akiwa yuko nyuma na sinia lenye umbo la samaki lenye radu. Alisogea nazo na kuziweka mezani, wote wakatazama akiwemo bibi mwenyewe. Karibu bibi uonje, Steven alimwambia Bi Chandra kwa kitabasamu. Wakati huo mama mdogo Mona na Bi Akashka alikuwa ameingia sebuleni na mgeni kijana Imran, wakasimama kushuhudia tukio hilo. Naonja sasa nione. Kama ni mbaya basi we kijana utakuwa ni mwongo sana na haujui kitu kuhusu mapishi ya Kihindi. Bi Chandra akaongea. Tunasubiri bibi. Onja alafu tuambie kama tamu au sio tamu. Priyanka alimwambia. Bi Chandra alichukua moja taratibu na kuweka kinywani. Alianza kuitafuna taratibu. Ukimya ulitawala watu wote wakiwa wanasubiri maoni ya bibi huyo kuhusu radu hizo. Bi Chandra aliendelea kutafuna radu kwa takriban dakika moja huku watu wote wakiwa wanamtizama yeye wakisubiri majibu kutoka kwake kuhusu utamu wa vitafunwa hivyo pendwa vya asili ya Kihindi na maarufu sana. Hakuna kitu pale. Tangu lini kijana kama huyo akapika chakula chetu na kikatuvutia bana? Haiwezi kabisa kutokea. Mamdogo Mona alikuwa anamwambia dada yake Bi Akashka. Na itakuwa ndio mwisho wake wa kukaa humu ndani. Asahau kabisa kuhusu hilo. Bi Akashka akamjibu mdogo wake wakiongea kwa sauti ya chini na kunong'ona. Shangazi, Priyanka alimfinya Bipasha kichini chini. Abe Priya. Sijui bibi atazipenda radu za Steven. Huamini kama amezipika vizuri? Hamna, nina wasiwasi tu. Usiwe na wasiwasi Priya, ngoja tuone. Bipasha alimjibu. Wote wakaendelea kumtazama bibi ambaye alikuwa anatafuna radu mpaka kama amemaliza bila hata kuzungumza chochote kile. Akameza na kutulia kwa sekunde kadhaa, kisha akanyosha mkono na kuchukua nyingine ya pili akaiweka kinywani na kuanza kuitafuna. Watu wote wakawa wamemtazama huku Priya akiwa anamgeukia Steven na kutabasamu. Kijana huyo akatabasamu kidogo akiwa bado ana wasiwasi kuhusu mustakabali wa hicho alichokuwa amekipika licha ya Bi Chandra kuongeza tena radu ya pili. Bi Akashka akamfuata mama mkwe wake huyo karibu na kumshika begani.
Mama, mbona unaongeza tu radu na hautuambii chochote kile? Vipi, ni mbaya au tamu? Alimuuliza. Mimi nikazani nyote ni watu wazima hapa, mnaelewa hata lugha ya matendo zaidi ya lugha ya maneno. Kwa nini hamjaelewa tu nilivyokuwa nimeongeza radu ya pili? Zingelikuwa mbaya si ningetema. Hebu niongezee tena bwana. Kila mtu achukue moja moja hapo, nyingine zitakazobaki niletwe chumbani kwangu, nitazila mwenyewe mpaka nizimalize. Bichandra alimjibu mkwewe. Akashika huku akiwa anachukua radu ya tatu kutoka kwenye hilo sinia. Priyanka alimtizama Steven ambaye alishusha pumzi ndefu ya wasiwasi. Hongera sana, umeshinda mtihani, alimpongeza. Asante sana Priya. Steven alijibu kwa tabasamu. Hebu na mimi Priya niletee moja hapo nionje. Bwana Yared aliongea. Priya kama amechukua moja na kwenda kumrisha baba huyo aliyekuwa ni mpishi mkuu wa familia kabla ya kuugua. Akaitafuna na kutikisa kichwa. Tamu? Priya akamuuliza. Zaidi ya tamu. Bwana Yared alisifia mapishi ya Steven, wote wakaanza kuchukua radu moja moja. Makubwa. Mama mdogo Mona aliguna huku akiwa anabinua midomo. Vipi wewe uendi kuchukua radu moja? Aliulizwa, akageuka na kumuona shangazi Bipasha. Sina haja. Kale ya kwako na ya kwangu pia. Alimjibu na kumsonya. Ah, naenda kula mie. Bipasha alimjibu na kwenda taratibu kuchukua radu ya kwake, huku kijana Imrani akibaki akiwa amesimama anatizama tu kinachoendelea. Priyanka, hebu nenda kamlishe mwenzako radu. Umeona amesimama kule? Biakashka alimwambia binti yake kwa kumnongoneza Priyanka ambaye alitizama na kumwangalia Imrani. Sikumuona mama, alijibu na kuchukua radu moja mkononi, kisha akawa ameanza kumfuata kijana Imrani kwa mwendo wa taratibu mpaka alipokuwa amemkaribia. Priya, karibu Imrani. Samahani sikukuona. Usijali. Radu. Alimwambia akinyoosha mkono ambao alikuwa ameshika radu, akachama kinywa chake akijua kwamba anataka kulishwa, lakini haikuwa hivyo. Priyanka alimkabidhi radu hiyo mkononi. Imrani akaipokea na kiunyonge sana na kuitafuna yeye mwenyewe. Asante Priya, alishukuru kwa anatafuna taratibu. Tamu. Kiasi chake. Imran alijibu akijizuia kusifia mapishi hayo kutokana na kutompenda mpishi mwenyewe. Bipasha akiwa mita kadhaa amesimama anatizamana na mama mdogo Mona, naye pia akiwa mita kadhaa amesimama akiwa anamtizama Bipasha. Akashika, dada, alimfinya dada yake ambaye alikuwa amesimama pembeni. Kuna nini Mona? Mtazame Bipasha anavyo mtazama Imran na Priya kwa macho mabaya ya husda. Alimwambia dada yake huyo ambaye naye pia alimtazama Bipasha, ambaye hakujua kama wakati anawatazama Imran na Priya naye alikuwa anatazamwa. Akatikisa kichwa na kugeuka kaondoka taratibu kupandisha juu kuelekea vyumbani. Kitendo cha kumwona Priya na Imran kilizidi kumkosesha amani kabisa. Priyanka rudi kutoka kwa Imran kama amemtazama Steven mpishi wa radu hizo, lakini hakumuona. Ikabidi achukue moja na kuanza kumtafuta kijana huyo ajue alipokuwa ameelekea, wakati wanafamilia wakiwa bado hapo sebuleni wanaendelea kuzifurahia. Mbona kama Priya kuna mtu anamtafuta ili ampe radu? Imrani aliona, alijiuliza kimoyomoyo na hakuweza kabisa kuendelea kusimama tena. Naye pia kama ameanza kuondoka taratibu ili amfuatilie msichana huyo mchumba wake ajue anapoelekea. Steve, Steve uko wapi? Aliita akiwa anaangaza angaza macho kulia na kushoto, na wakati huo kijana huyo wa Kitanzania alikuwa yupo kwenye baraza la jumba hilo na simu ya mkononi akijaribu kumpigia simu bosi wake Nita ili ajue hali yake inavyoendelea. Simu ikaita mara kadhaa bila kupokelewa mpaka ikawa imekatika. Hakuchoka akapiga mpaka ikapokelewa. Steve, bosi, unaendeleaje? Upo wapi? Nilikuwa niko hapo hospitali, sasa nipo mahali lakini naweza kuja tena hapo. Wala hata usijisumbue kuja Steve. Hautanipata kwa sasa. Ninaenda nyumbani tu kupumzika. Ofisi nimefunga pale. Wafanyakazi wote nenda kawaambia kwamba kazi hakuna tena. Nitawapa madai yao kupitia simu zao na hata wewe pia. Hapana, huna haja kunilipa chochote kile bosi. Ni haki yako, umenifanyia kazi lazima nikupe. Pole sana bosi. Asante. Bye, tutaonana wakati mwingine. Nitakupigia simu. Sawa bosi, ugua pole. Steven alijibu, simu ilikakatwa. Akashusha pumzi na huku akiwa amejishika kiuno akageuka na kukutana na msichana Priyanka akimfuata. Mpishi radu, aliambiwa. Hapana, mimi nimewaandalia tu ninyi, mimi mwenyewe nita. Kabla Steven hajamaliza sentensi yake, tayari mkono wa Priyanka uliokuwa umeshika radu ulikuwa kwenye mdomo wake. Hebu onja bwana huko. Mpishi gani ambaye unakataa kuonja mapishi yake mwenyewe? Priyanka alimlisha kijana huyo ambaye alikuwa ameshindwa kukataa. Asante Priya. Steve alijibu kwa akiwa anajikuna kichwa, na wakati huo Imran alikuwa anawachungulia kwenye kona alikuwa amejibanza. Oh, mimi nimepewa mkononi ila kuna mwenzangu ambaye amelishwa. Safi sana. Inaonekana kuna kitu hapa hakiko sawa kabisa yani.
Imran aliongea huku uso wake ukiwa umekunjamana kwa hasira. Upande mwingine, mwanamama Bipasha alikuwa anatoka nje taratibu kwenye baraza kuu la jumba hilo, akiwa ameshika simu mbele kuleta, akatazama namba ilikuwa ni ya mumewe Akram. Akaipokea na kuweka sikioni, ikiwa ni siku nyingi sana hawajawasiliana. Aligeuka kutaka kurudi ndani, akasikia sauti ya pikipiki ikifunguliwa geti. Alipotazama akamshuhudia mume huyo aliyekuwa ameachana ambaye alikuwa amemtimua nyumbani. Bipasha akabaki akiwa amesimama akimtazama mumewe huyo mpaka alipokuwa ameshuka kwenye pikipiki. Akageuka na kuanza kuelekea ndani bila hata kumpokea wala hata kumkaribisha. Bipasha aliitwa akasimama na kugeuka. Niambie, mbona hunikaribishi mumeo? Akram akamwambia huku akiwa na kofia ya pikipiki ya Element mkononi. Umeshakaribia, hata nikikukaribisha mimi wala haitosaidia. Bipasha alimjibu na kuendelea safari yake kuelekea ndani taratibu. Mwanamume akatabasamu na yeye pia akaelekea ndani. Priyanka bado alikuwa amesimama na Steven ambaye alikuwa akitafuna radu ambayo alikuwa amelishwa na msichana huyo. Vipi tam? Priyanka akamuuliza. Sasa nikisifia mapishi ndio atengeneza mimi mwenyewe, nitakuwa natenda haki kweli Priya? Wala sio vibaya. Kama ninyi mmezifurahia radu nilizokuwa nimetengeneza na mimi pia inabidi nizifurahie. Oh Priya, sauti ya Imrani ikasikika, wote waligeuka na kumtizama. Samani, Steven alimwambia Priya na kuondoka taratibu akimpita kijana huyo wa Kihindi Imrani ambaye alimkata jicho kali sana wakati wanapishana. Aliwaacha wawili hao wazungumze faragha. Poleni sana kwa kuguza. Asante Imrani, mbona hukuniambia kama unakuja leo? Aliona haina maana kukuambia, ila uwepo wangu ndio wenye maana zaidi kwa hii familia katika kipindi kigumu ninachopitia. Asante sana. Samahani kwa kilichotokea kati yetu Priya. Imrani, yalishapita hayo. Kweli? Ndio kweli. Oh sawa, tunaweza kutoka mahali pamoja mimi na wewe wawili tutakapopata muda. Wapi? Popote tu pale utakapokuwa umependa Priya. Sawa, nitakwambia. Imrani, unajua tumekaa huku kwenye kona peke yetu wawili tuna bado hatujaoana. Sio vizuri, turudi sebuleni. Priyanka alimwambia mwanaume huyo huku akiwa anampita taratibu kuelekea sebuleni. Imrani akimsindikiza kwa macho. Ipo siku yako Priyanka ambayo nitakuweka kwenye 18 zangu. Napenda wasichana wabishi kama wewe. Aliongea mwenyewe kimoyomoyo kwa kitabasamu, kisha naye pia akawa ameondoka kurejea sebuleni walipokuwa wamewacha na familia wengine. Steven alirejea jikoni kwenye eneo lake la kazi na kuanza kuweka mazingira sawa ili aanze mapishi mengine. Umewaza nini mpaka kuja kwenye familia hii kijana? Aliulizwa, akageuka kutizama akamwona Rejuni, kaka wa Priyanka, akiwa amekunja mikono kifuani akiwa anamtizama. Nimependa kuja kuwasaidia tu kwa kipindi kifupi. Hakuna aliyekuwa anasema kwamba anautaka msaada wako kijana, na kuna kitu ambacho ninachokuasa sana na kukuonya kama ndicho kilichokuleta humu ndani. Kaa mbali na Priya mdogo wangu. La sivyo humu ndani utapaona pachungu sana kuliko ulivyokuwa unadhani kijana. Na usisahau kuhusu Nita, bado sijasahau, ila na kuandalia jambo ambalo hautalisahau kabisa kwenye maisha yako yote. Arjuni akaongea akiwa anageuka na kutaka kuondoka. Nita anaumwa, Steven alimwambia kijana huyo ambaye alisimama na kugeuka akimtizama kwa umakini baada ya kusikia kauli hiyo. Nani aliyekwambia maneno hayo? Ni mimi ndo nilimpeleka hospitali. Hospitali gani? Ile hospitali niliyokuwa nimempeleka bwana Yaredi. Ndio ile ile ambayo nilikuwa nimempeleka Nita pia. Hapana, haiwezekani. Arjuni aliongea akiondoka haraka haraka baada ya kuambiwa taarifa hiyo. Kaka, Nita hayupo tena hospitali amesha. Steven alikuwa anaita akijaribu kumzuia asiende kwa sababu alisharuhusiwa hospitalini lakini hakumpata. Arjuni alikuwa ameshaondoka tayari. Alibaki mwenyewe tu jikoni peke yake, ametulia tu akiwa anajikuna kichwa. Alishusha pumzi na kuanza kukusanya viungo kwa ajili ya kutengeneza chakula cha usiku kilichokuwa kipo kwenye ratiba ya usiku. Sebleni tayari bwana Akram mume wa Bipasha alikuwa ameshaingia na kuikuta familia hiyo ikiwa ipo kwenye heka heka. Akakaa kwenye kiti huku Bipasha akiwa ameshapandisha juu chumbani kwake akiwa hataki kumuona wala hata kumsikia mwanaume huyo ambaye alimfukuza nyumbani kwa sababu ya mambo ya uzazi. Karibu shemeji, unaendeleaje? Biakashka alimkaribisha mwanaume huyo. Ah, nimeshakaribia Biakashka. Hebu niambie dhumuni la ugeni wako huu hapa leo wa ghafla usiokuwa na taarifa, umemfuata mkeo? Bila shaka nimekuja kumchukua mke wangu ili tuondoke wote nyumbani pamoja, wawili tuendelee tuna maisha yetu. Oh, vipi? Mmeonana? Ameniona ila nadhani tu ni kwamba hajajali kabisa. Usiwe na wasiwasi, nitazungumza naye. Subiri kidogo. Biakashka alimjibu mwanaume huyo ambaye alitikisa kichwa na kukunja nne kwenye kochi. Biakashka akapandisha kwenye ngazi kuelekea juu chumbani kwa Bipasha.
Bipasha mwenyewe alikuwa yuko chumbani kwake huko akiwa amejinamia. Mlango uligongwa na kufunguliwa, akageuka na kumwona wifi yake Bi Akashka. Hutaki kuzungumza na mume wako Bipasha? Sihitaji kuzungumza naye wala kumuona. Kwa nini sasa hutaki? Ni mmeo yule na amekuja kukuona na amekufuata ili muondoke wote. Sihitaji kwenda naye popote pale. Kiufupi ni kwamba simuhitaji tena kwenye maisha yangu. Utakaa hapa mpaka lini badala ya kwenda kwenye mji wako tu ukaendeleza na maisha yako Bipasha? Hapa ni kwa kakaangu. Sitakaa milele. Kuna siku nitaondoka tu mambo yatakapokuwa sawa, lakini sio kurudi tena kwa yule mwanaume. Mambo aliyonifanyia ni magumu mno. Siwezi kurudi tena kwenye maumivu. Bipasha akajibu, na wakati huo msichana Priyanka alikuwa akikatiza kwenye korido ya vyumba. Akasikia mazungumzo kwenye chumba cha shangazi yake Bipasha. Akasimama na kutega sikio mlangoni akiwa anasikia mama yake akiwa anazungumza. Oh, hutaki maumivu kwako lakini unataka maumivu kwa wengine, sio? Unamaanisha nini wifi? Namaanisha nini? Ina maana kwamba hujui ulichokifanya? Ina maana umesahau kuwa ni wewe ndo unayepanga binti yangu Priyanka asiolewe na mchumba wake Imran? Sikuelewi lengo lako ni nini hasa Bipasha. Unatamani familia yangu iharibikiwe tu kama yako ilivyoharibikiwa? Siwezi kutamani familia yako iharibikiwe hata siku moja wifi. Nafanya yote kwa ajili ya mustakabali wa binti yangu Priyanka na binti yako Priyanka. Unazungumza kwa ujasiri kabisa na huku una mipango mibaya kuharibu ndoa yake na kijana ampendaye isifanikiwe. Mtu wa namna gani wewe ambaye tumekaa na wewe tunakufuga tu hapa lakini hauna shukrani kabisa kwa kakako, kwangu na kwa familia nzima? Maisha ya binti yangu Priya ni ya muhimu sana. Siwezi kuruhusu angukie kwenye mikono isiyokuwa salama ya mwanaume asiyekuwa salama. Umejuaje kama sio unamtaka huyo kijana? Eti mwanaume asiye salama. Je, wewe ndiye ambaye unayemfahamu Imrani zaidi ya sisi tunaomfahamu tangu akiwa mdogo na tunavyokuwa tunaifahamu familia yake sisi? Babake mzee Patel na mamake Tabu. Sema, sema mnafiki wewe. Sema. Bibi Akashka aliongea kwa ukali. Bipasha akatikisa kichwa kwa masikitiko. Najua ninachokifanya wifi. Hata kama mnielewi, lakini mimi ninaelewa ninachokifanya kwa ajili ya Priyanka. Tena usilitaje jina la binti yangu Priya bila sababu ya maana hapa na kujitilisha tu huruma huruma hapa. Wewe ni mnafiki chui uliyevaa ngozi ya kondoo. Na ndio maana hata ndoa yako imekushinda, umeharibu. Utashindaje kuiharibu ndoa ya binti yangu? Sitakuruhusu na kuambia nita. Mama, shangazi. Kabla Bi Akashka hajamaliza sentensi yake, wakasikia sauti ikiwaita. Wote waligeuka na kukutana na Priyanka alikuwa amesimama mlangoni akiwa anawatazama. Huo ni mwisho wa sehemu ya pili, msikilizaji, wa sehemu hii ya msimu wa pili, Penzi Lililovuka Tabaka. Bi Akashka hataki kabisa kumuelewa bibi wa kuitwa Bipasha. Natumai kwamba hapo Priya anataka kupata maelezo kwa nini shangazi hataki ndoa ifungwe kati ya Imran na yeye. Je, Bipasha atakuwa tayari kutoa maelezo nini kilimkuta mpaka anataka kabisa isitokee ndoa kati ya binti yake huyo wa kuitwa Priyanka na huyo mtaalamu wa kuitwa Imran? Mimi na Imran tunamjua vizuri sana, wala hafai kabisa kwa Priyanka, lakini hakuna anataka kumuelewa Bipasha kwamba huyo mtu hafai kwa huyo binti wa kuitwa Priyanka. Ilikuwaje ikawaje? Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu msimu wa pili. Ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho kabisa kule inakusubiri. YouTube channel Simulizi Mix, kisha umsubscribe kwenda kufuatilia simulizi kwa uzuri kabisa. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya msimu wa pili. Bye.